Makusudi makubwa ya shirika letu ni kushirikiana na serikali na jamii ya Watanzania kuleta huduma za jamii karibu zaidi na wananchi. Sisi tunaamini kwamba maji safi na salama ni kitovu na kichocheo muhimu cha maendeleo tena endelevu kwa binadamu, na pia tunaamini pia kwamba maji safi na salama ni haki ya kila mtu kama kianzio na kiingilio katika jamii. Sisi tunachimba maji safi na salama, tunatafuta vyanzo vya maji ambavyo ni endelevu, na tunajihusisha pia na elimu, afya na kadhalika. Sasa kwa kuwapatia watu maji safi na salama ndipo tunapojenga huduma zingine kuzunguka yale maji safi na salama. Zaidi ya watu 550,000 kwa takwimu rasmi wamekwisha nufaika na maji safi na salama. Sasa huo ni mwanzo tu. Unaweza kuzungumza pia juu ya faida zingine au manufaa mengine ambayo yalitokana na maji hayo safi na salama. Kwa mfano, kwenye mradi mmoja nakumbuka baada ya kuweka maji safi na salama, ndugu zetu wa TASAF wakaja pale wakatumia yale maji kuanzisha vitalo vya miti na matunda na kadhalika. Sasa hiyo inawezekana pale mnapokuwa na maji safi na salama, na watu pia afya zao zinaimarika, wanakuwa wazalishaji walio bora. Ila maono yetu na malengo yetu kabisa ni kuinua matumizi ya maji kutoka kwenye kiwango kile cha kuyatumia kwa matumizi ya nyumbani peke yake, yani kunawa uso, kuoga, kufua nguo, kusafisha nyumba na kadhalika. Tunataka maji yale watu wayaone pia kama nyenzo muhimu ya kiuchumi, nyenzo muhimu ambayo wanaweza wakaitumia kuongeza kipato chao, kuongeza au kuimarisha mapato yao ya kifedha. Na ni kwa namna hiyo miradi ya maji pia inaweza ikawa endelevu. Maji ni rasilimali ambayo inapungua, watu wanaongezeka. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba ni muhimu sana tuhifadhi vyanzo vya maji, tutumie vizuri maji tulionayo, lakini pia nitoe wito kwa Watanzania wenzangu kwamba tuchangie huduma hii ya maji ili iweze kuwa endelevu.
My name is Nancy Hopkins, and I'm the Executive Director of the Chris Long Foundation. We are a nonprofit organization based out of Virginia in the United States, and we've been around since 2015. And we launched an initiative called Water Boys to focus on the global clean water crisis. Water Boys is an effort that brings together professional and retired athletes and fans and citizens from all around the United States to raise funds for clean water projects here in East Africa and also in the United States. So Water Boys was launched in 2015. And one of our signature initiatives of Water Boys is called Conquering Kili, and it's an annual climb of Mount Kilimanjaro. We have athletes and U.S. military veterans and clean water advocates, people who are passionate about clean water, climb the mountain to raise awareness and raise funds around the clean water crisis. And this year we had 9 climbers climb Mount Kilimanjaro. They summited early yesterday morning and came back today. And together that group raised enough funds to drill a solar-powered, sustainable deep borehole well here in Tanzania. Chris played in our National Football League for 11 years. He was a professional footballer, and he climbed, just for fun, Mount Kilimanjaro in 2013. And he became very invested in this wonderful country of Tanzania, very invested in the people of Tanzania, and he wanted to try to make a difference. And he learned that clean water is essential. Water is life, as you say here. It's really the path to so many other things for human health, for nutrition, for education, for the economy, for agriculture. So in partnership with a great organization called WorldServe International, we have now, since 2015, drilled 117 sustainable deep borehole wells across Tanzania.
And this group that just climbed Mount Kilimanjaro raised enough funds to be able to drill yet another well. And so we will be working with WorldServe to identify a good community that's in need of a well, and we'll put those funds to good use to bring clean water to people. And since 2015, we have reached over 500,000 people with clean water, over 550,000 people, in fact. And it's our big goal to reach 1 million people with clean water, and we are not going to stop until we get there.
My name is Isaiah Stanback. I am a former NFL player. The opportunity to come to Tanzania and work with the Water Boys Initiative to attack the water crisis was an opportunity that I just couldn't pass up. It's one thing to know that there's an issue that exists in the world. It's another thing to be hands-on and actually be able to have a physical impact. So have an opportunity to go do the well site visits, seeing the villages, seeing the people that it impacted, for not only obviously the community that's there, but the generations to come. Being able to go visit the schools and see the kids, see what they're now able to do with the additional time that's given to them, with the resources, with the ability to generate their own vegetables and fruits and everything else that they would have to typically go out and seek out. The time that it would take for them to go find water, all that time is now being poured back in their ability to develop, become obviously self-sustainable individuals and community leaders.